BMG PamojaDaima.
Amenituma nije nikueleze kwamba hakuna mtu yoyote kuja kugusa na kusema anabomoa hoteli hii.
Haikuota kama uyoga. Kwa hiyo mpaka inajengwa ina maana kuna process. Kwa hiyo ukishakuwa na vitu kama hivyo huwezi kuwa na nini, huwezi kuwa na wasiwasi.
Karibu tena BMG TV, mimi ni George Binagi, GB Puzzle. Asante kwa kuitazama kwa mara nyingine BMG TV. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lakini pia usisahau kushare, kucomment video mbalimbali ambazo tunaziweka kupitia jukwaa hili BMG TV. Asante. Ishu kubwa ambayo pia inajadiliwa na watu wengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni pamoja na hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kusitisha zoezi la kubomolewa hoteli Desideria Mbeya ambayo inamilikiwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, mwanamuziki mkongwe huyu ambaye pia heshima yake kwenye tasnia muziki wa Bongo Flava ni kubwa. Sasa JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesitisha zoezi hilo ambapo hapo awali ilidaiwa kwamba hoteli hiyo imejengwa kwenye chanzo cha maji. Rais anasema hakuna mtu yeyote kugusa hoteli hiyo na anasema kwamba Sugu ni mwekezaji kama wawekezaji wengine. Hiyo ni kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye amesitisha zoezi la kubomolewa kwa hoteli Desideria Mbeya ambayo inamilikiwa na Sugu. Huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kuondolewa kwenye uchaguzi uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu 2020 na Dr. Tulia Ackson ambaye kwa sasa pia ni naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli hii ya Dr. John Pombe Magufuli imetolewa mbele ya viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia hoteli hiyo akiwemo mmiliki mwenyewe Sugu, ambapo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sugu mwenyewe anasema kwamba hapo awali hakuwa na hofu kuhusiana na taarifa hizo za kubomolewa kwa hoteli yake. Anasema kwamba alikuwa na vielelezo vyote vya ujenzi wa hoteli hiyo na kwamba kauli ya JPM, Rais Dr. John Pombe Magufuli, itaondoa pia hofu kwa wawekezaji wengine ambao walikuwa na nia ya kuwekeza mkoani Mbeya.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amenituma nije nikueleze kwamba hakuna mtu yoyote kuja kugusa na kusema anabomoa hoteli hii, kwa sababu huyu ni mwekezaji kama walivyo wawekezaji wengine, na ikiwezekana amedai kama tuna viwanja vingine upande huu wa Uzunguni, basi moja ya watu wanaotakiwa kufaidika navyo ni pamoja na Sugu ambaye amekushaanza kuwekeza hapa. Hoteli hii ilianza kwa kupimwa ardhi. Manake ardhi hii imepimwa na ina hati. Watu wa mipango miji na watu wa kila watu wanaohusika na masuala ya upimaji walishapima. Manake mpaka mkurugenzi wa ramani analifahamu eneo. Sasa kama ulitoa hati kwenye eneo lenye maji na kwenye eneo lenye chanzo cha maji, na leo unategemea kwamba baada ya kusimika hoteli ulitaka iwaje? Kwa hiyo vibali vyote vimefuata mlolongo wake. Hizi mambo ya kusema iko kwenye maji, mmeona maji anatunza maji yake vizuri na maji yanatiririka vizuri na hayajakauka. Na inawezekana kuna hoteli zingine ambazo zimekausha maji na sio hoteli hii. Inawezekana ni hoteli zingine za wana CCM ndio zimekausha maji. Sasa swala hili lisipelekee mvurugano wa kisiasa. Mimi kauli yangu nasema maji ataendelea kuyatunza kama mlivyoyaona, na hoteli hii maana yake watu wa NEMC wanaijua, watu wa OSHA wanaijua, watu wa halmashauri wanaijua, mkuu wa mkoa anaijua, watu sijui wa hoteli wanazijua, TRA wanaijua, watu wa service levy wanaijua. Sasa kama wote tunaijua, leo iwaje tena tuseme ipo kwenye maji? Wakati inajengwa ilikuwa wapi? Wakati tunapima ardhi, ardhi ilikuwa wapi? Au mtu haukuwepo umekuja leo?
Nikushukuru na salamu za Mheshimiwa Rais pia zimefika, na naamini ujumbe uliobebwa kwenye hizo salamu utasaidia kuleta confidence hata kwa wafanyabiashara wengine. Kama itatokea nafasi ya kuinvest zaidi Mbeya, confidence ya mabenki tunayo kwa sababu tunafanya vizuri, tunajitahidi kufanya vizuri, tutakuwa tayari kufanya investment katika hata hoteli kubwa zaidi. Mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa najua kwamba dokumenti zote ziko sawa sawa. Nilikuwa najua kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpaka haikuota kama uyoga. Kwa hiyo mpaka inajengwa ina maana kuna process. Kwa hiyo ukishakuwa na vitu kama hivyo huwezi kuwa na nini, huwezi kuwa na wasiwasi.
Unless otherwise.
Pia kulikuwa na fikra kwamba huenda kauli za kwamba hoteli hiyo ibomolewe kwa sababu imejengwa kwenye chanzo cha maji ilikuwa inahusishwa na masuala ya kisiasa. Hata wakati akizungumza Albert Chalamila kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema kwamba Sugu ambaye ni mwanachadema ni mwekezaji kama wawekezaji wengine, ambapo mtu yeyote hata kama ni mwana CCM angeweza kuwekeza. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya kubomoa hoteli hiyo kwa sababu nyaraka zote zipo. Wakati anaanza kujenga alifuata taratibu zote, hati ya kiwanja ipo, kila kitu kipo, na anatunza vizuri mazingira yanayozunguka hoteli hiyo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuibomoa. Hii ni habari ambayo imeonekana kugusa watu wengi sana, kwa sababu hapo awali wakati taarifa hizi zinaanza kuibuka zilikuwa zikihusishwa pia na masuala ya kisiasa, wengi wakidhani pengine hilo lilikuwa linatokana na itikadi za kisiasa, kwamba yeye ni mnazi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa hivyo wakawa wanahusisha hilo. Lakini kauli imetolewa sasa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba hakuna kubomoa hoteli hiyo Desideria Mbeya inayomilikiwa na Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, mmoja wa waasisi wa mziki wa Bongo Flava ambaye pia aliingia bungeni mwaka 2015. Kumekuwa na mitazamo, maoni mbalimbali pia kuhusiana na taarifa hii. Nategemea pia nawe kusikia kutoka kwako, umeipokeaje taarifa hii kutoka pale Mbeya? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kusitisha zoezi la kubomoa hoteli Desideria Mbeya, hoteli moja nzuri kabisa hii, hoteli yenye hadhi ya kitalii ambayo inamilikiwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kupitia tiketi ya Chadema Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, kwa kile ambacho kilidaiwa kwamba iko kwenye chanzo cha maji. Haya, hiyo ni habari nyingine kutoka kule Mbeya. Una maoni gani? Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii? Basi weka komenti yako hapo chini, nami nitakuja kuisoma kwenye video itakayofuata kupitia BMG TV hapa hapa. Kama bado hujasubscribe basi hebu fanya hivyo, lakini pia usisahau kugonga like, usisahau kushare na watu wengine wa nguvu waweze kuicheki taarifa hii ambayo kiukweli inaonyesha moyo wa upendo wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa wawekezaji wa Tanzania, kwa uzalendo alionao. Hakika imekuwa jambo jema sana. Rais yuko Chama cha Mapinduzi, lakini pia Sugu yuko Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii inaleta upendo kwamba rais anaongoza kwa kufuata haki bila itikadi ya vyama vya kisiasa. Rais ni wa Watanzania wote, rais ni wa watu wote, wenye vyama na wasio na vyama. Kwa hivyo kwa kauli hii itaweza pia kufungua milango kwa wawekezaji wengine kule jijini Mbeya kuweza kuwekeza na kuondoa hofu ambayo pengine hapo awali ilikuwepo. Kama ambavyo pia umemsikia Sugu mwenyewe anasema kwamba kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli pia imeweza kuondoa hofu kwa wawekezaji wengine ambao wana nia ya kutaka kuwekeza mkoani Mbeya. Hiyo ndio habari ambayo kiukweli imevuta hisia za watu wengi kwenye majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Nimeona ni vyema nikaisogeza hapa ili nawe uweze kuinyaka, lakini pia uweze kutoa maoni. Mimi naitwa George Binagi. Hii ni BMG TV. Asante kwa kuitazama kwa mara nyingine. Share, comment, like. Usisahau kuniambia unaitazama kutoka wapi. Maoni yako nitakuja kuyasoma kwenye video itakayofuata. Asante.
BMG pamoja daima.